Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Lengo kubwa tunataka tuhubiri Injili, lakini kama umenielewa kwa hiyo, naomba Mungu akupe sikio la kuelewa. Na baada ya muda kidogo kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, naomba nikuache na mambo 8 tu, niongee rahisi tu, mambo 8. Kama unaweza ukaandika, yaandike haya mambo 8 tu, sikuhubiri mambo 8. Nikiondoka hivi hivi nitakuwa nimekosea. Jinsi ya kuishi maisha ya furaha. Nataka nikwambie namna ya kuishi maisha ya furaha. Mungu ametuleta duniani ili tuishi maisha ya furaha, na ametupa uchaguzi. Unaweza ukaishi maisha ya furaha, unaweza ukaishi maisha. Ndio maana lengo la hii movie tunamuonyesha mtu namna anavyoweza kaingia kwenye tatizo, akizama anatafuta njia. Tunajua dunia ina maswali. Kwa mtu anaweza kawa kwenye hatua za kujibu swali, wakati anajitahidi kujibu swali, kumbe anatengeneza nini? Ni tatizo. Kwa anajikuta kwenye kujibu, ghafla yuko kwenye tatizo. Akiwa kwenye tatizo, anaanza kutafuta namna ya kutoka. Kadri anavyotafuta kutoka, anajikuta ametengeneza tena nini? Tatizo. Kwa hiyo anakuta ni mtu amekaa katikati, ana maumivu. Sasa ndio tunasema, kwa sababu kuna matatizo mengine huwezi ukamwambia mtu mwingine, unabidi ubaki nayo wapi? Ndani. Unapobaki nayo ndani, anabaki anakutesa. Ndio unasema siri yangu maumivu ya kwangu. Yaani nina siri, lakini hiyo siri imenibebea maumivu. Ndani ya hiyo movie wapo watu wanalia. Kuna mtu alikuwa ananishuhudia asema, mimi nalia tu, nalia, sijui huyu dada itakuwaje, namhurumia. Wapo watu ambao utawakuta wameingia kwenye matatizo, lakini namna ya kutatua matatizo hawajui. Sasa nataka nikusaidie, labda wewe ambao umefika sasa, kwamba jinsi ya kuishi maisha ya furaha na amani. Yesu alisema amani nawaachia na amani yangu nawapa. Sasa nataka nikwambie jambo la kwanza. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia, usionyeshe uwezo wako kwa watu wasio sahihi. Usionyeshe uwezo wako au kipawa chako, yaani kitu chochote ulicho nacho, angalia watu wa kuonyesha hicho ulicho nacho. Siku moja nilisema neno hili, watu walinikasirikia, wakataka wanipige mawe. Nikasema siku moja Yesu aliongea neno kwa watu ambao yale maneno hayakuwa kwa ajili yao. Alipoongea wale watu waliokota mawe na kutaka kumpiga nani? Yesu. Biblia anasema Yesu alikimbia akaenda kujificha. Kwa nini alikuwa anajificha? Alionyesha kitu ambacho kwa watu wasiokuwa sahihi. Kwa hiyo kila ulicho nacho kina aina ya watu wa kukibeba. Amen, amen, amen. Kila ulicho nacho kidogo kikubwa kina aina ya watu wa kukibeba. Kwa ni bora utumie muda mwingi kutafuta watu wa kukibeba ulicho nacho kuliko kumwambia kila mtu ukisema kwamba ninapumua, nataka nitoe stress, nataka nitoe sumu. Unaweza ukatoa sumu kwa kuingiza sumu. Ndio kitu tunasema siri yangu maumivu yao. Kwa hiyo angalia sana kuonyesha uwezo wa Yusufu. Aliwaambia kaka zake, kaka nimeota ndoto, kaka nimeota ndoto. Kaka zake wakaanza mikakati ya kumuua. Yusufu alikuwa na nia nzuri, lakini Yusufu angemwambia baba yake inawezekana angekuwa salama, lakini akawaambia kaka zake. Baada ya kuambia kaka zake, tayari kaka zake wakaanza kumchukia na mikakati ya kumuua Yusufu ikaanzia pale pale. Usionyeshe uwezo wako, usiwaambie watu wako, usiwaambie kila mtu kitu ambacho ulitakiwa uwaambie watu wa aina fulani. Nimesema hivi, ni heri utumie muda mwingi kutafuta nani anaweza akakibeba hiki nilicho nacho kuliko kwenda moja kwa moja na ukatengeneza maumivu. Nasema namna kuishi maisha ya furaha. Jambo la pili, usishindane na mkuu wa watu wako. Mtu yoyote ambaye ana watu wanaomfuata nyuma, muogope. Angalia, kwa mfano, mimi ni mchungaji, nina watu nyuma yangu. Ukianza kushindana na mimi, haushindani na mimi peke yangu, unashindana hata na watu wangu. Kwa Jaribu kuingia kwenye mgogoro na mtu yoyote ambaye unajua nyuma yake kuna nini, kuna watu. Hautashambuliwa na yule mtu mmoja, utajikuta unashambuliwa na wengine ambao hata wewe hujui. Si naongea na watu kama wamenuna sana. Kama unaongea mtu unakuwa kama unamkwaza, unakuwa na mashaka. Sasa unisikilize vizuri, nataka nikusaidie. Kuna movie inaitwa Siri Yangu Maumivu. Hii ndio namna inaweza ikakusaidia usiingie kwenye nini. Ukiona kuna mtu awe ni kiongozi wa siasa, awe ni mwenyekiti, awe ni balozi, maana mtu, kwa sababu unayemchukia wewe, wapo wengine wanampenda. Wale wanaompenda, unapomshambulia yule mmoja, haujui wanaompenda wapo wangapi. Yesu alikuwa na wanafunzi wa siri. Kwa hiyo hao walikuwa wanapambana na Yesu mmoja, wasijue wakina Nikodemo wapo kule, lakini ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Kwa hiyo unapoanza kupambana na mtu yoyote ambaye yani ana watu nyuma yake, kuwa makini. Ndio maana watu leo wanaingia kwenye maumivu ambayo anapambana leo, huku unapambana na rais, rais ana watu nyuma, huku unapambana na mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya yuko peke yake, hata kama unamfesi yeye kama yeye, lakini kuna watu wanao. Kwa ili kuepusha maumivu yasiyokuwa na lazima, usijaribu kuingia kwenye mgogoro na mtu ambaye nyuma yake ana watu, hata kama anakuaminisha kana kwamba yuko peke yake, usikubali. Aise, hata mpumbavu anaye anayempenda. Yaani hata yule unayemwona sifuri, kuna watu wanampenda na sifuri yake vile vile. Kwa hiyo usijaribu kusema yule hana mtu, maana mtu kuna watu wako nyuma yake. Jambo la tatu, acha kufuatilia mambo ya watu. Yaani wewe ishi maisha yako. Acha jamani, kuna watu wana mambo ambayo wameyaficha, wewe unajaribu kuyaweka wazi, watakuua. Wewe unaenda kupekua pekua. Wewe unaenda kupekua pekua. Acha sikiliza, kama mtu kuna kitu amekificha, maana yake hataki watu wakione. Kama huyo amekificha, kuna kwenye Biblia ukionyesha ukaficha kitu alafu mtu akaja akajaribu kukifunua kile kitu, maana yake vita. Yohana alienda siku moja kwa Herode. Herode amemwona tu mdogo wake ameoa mwanamke mzuri, akamwambia hey, kaoe mwanamke mwingine, huyu niache. Mdogo mtu na Herode wakaelewana, hakukuwa na shida. Mdogo mtu akasema sawa kaka, hamna shida, nenda naye. Yohana Mbatizaji akatoka huko akasema hivi, Herode, ulilolifanya sio sawa. Huwezi kumwoa mke wa nani?
Kwa mdogo wako.
Huwezi kumwoa mke wa ndugu yako, umekosea. Yohana akasema, Herode akasema kamata, mimi na mdogo wangu tumeelewana, wewe umetoka hapa, kamata, weka gerezani. Yohana anajikuta amefungwa. Kwa nini? Alifuatilia mambo ya nini? Sasa kuna mtu ukisema Yohana mtu anakwazika. Unajua Biblia iko pale, kuna mambo watu walifanya ili sisi tusifanye. Biblia ikulazimishi tu kwamba Suleiman alikuwa na wanawake 1000 na wewe utafute 1000. Haina maana. Biblia inakuambia kwamba mule kuna shetani, haina maana kwamba na wewe ukawe shetani. Kwa kuna maeneo fulani unao mwenzangu alianza kupekua pekua ndoa ya mfalme. Kamata. Wakamkamata, akashangaa, yuko loka. Kwa hiyo usipekue pekue mambo ya watu, acha watu waishi maisha yao. Sasa jambo lingine, ishi maisha yako. Wazungu wanasema mind your own business. Ile aina ya maisha unayotaka kuishi, pambana na ile unataka kuwa. Unajua kuna watu ambao wanapekenyua maisha ya watu kuliko wanavyopekenyua maisha yao. Hautapata taji kwa kuchua maisha ya watu, utapata taji kwa kupekenyua maisha yako. Pekenyua maono yako, pekenyua kazi yako, usije ukajiingiza kwenye maumivu yasio. Kuna watu wana maisha mabaya wameyaficha. Umemkuta mtu yupo kuiba, unasema nimekuona, ataanza na wewe kwanza, jifanye hujamuona. Sasa mtu anasema lakini apostle unatufundisha kuwa waoga. Watu wamejikuta kwenye maumivu kwa sababu ya hivi ninavyovisema. Maumivu mengi. Wewe ngoja nimalizie.
Jambo la tatu, usishindane na watu, ishi maisha yako. Bwana nikwambie kitu, ukijiangalia hapo usoni kuna mnayefanana naye, hata moyoni mko tofauti, hata mlivyosukwa mpo tofauti. Kwa hiyo wewe una capacity yako, una uwezo wako. Kwa hiyo maintain uwezo wako, usiingie kwenye mashindano na mtu, kwa sababu kile unayeshindana naye una uhakika gani unafanana? Kwa sababu unaweza ukawa unashindana na watu ambao hata hawakusogelei, uko juu kuliko wao, wako chini, wewe unashindana nao, kumbe unaoshindana nao ndio ulitakiwa uwasaidie. Kwa kwenye maisha usishindane na mtu, ishi maisha yako, nenda kwa umbali ule ambao unajiona. Kwa mfano mimi nimeona movie naweza kuitoa, sijawahi kukompiti na mtu mimi. Najikalia ndani, Mungu hiki naweza, akisema unaweza, nasema sawa, naenda nacho, kinanisaidia kupunguza nini? Kuna mtu mmoja alikuja akaniambia, lakini Apostle, huwezi ukaigiza movie, wewe ni mchungaji. Unajua sasa sijui uchungaji kazi yake ni nini. Uchungaji kazi yake ni kuchunga watu alafu ni kulisha watu. Mimi nimeigiza humu, si nimelisha watu jamani, lakini kwa njia ya nini? Ya vitendo. Hawa najua jina lako ni ngumu. Ndio maana Yesu watu walimshambulia walipomkuta amekaa na watu wanaocheza bao wale, amekaa na kula nyumbani hapo, wanakuta Yesu yuko pale. Akasema hivi, Mafarisayo akasema, we mbona Yesu anakula na kunywa pamoja na wewe nini? Hivi wenye dhambi wanakunywaga wapi?
Wenye dhambi. Kilabuni.
Wenye dhambi wanakunywaga wapi?
Kilabuni.
Sasa waliokolewa hapa kusema kilabuni inakuwa ni shida. Nasema wenye dhambi wanakunywaga wapi? Kwa hiyo Yesu alikuwa wapi? Kwa hiyo Yesu alikuwa anakula na kunywa pamoja na wale, na watu wakamwona Yesu kakosea, lakini Yesu akasema mimi ni daktari, na kazi ya daktari ni kutafuta wagonjwa. Kazi ya daktari ni kutafuta wagonjwa. Ndio maana daktari anapoenda mgonjwa, yeye ndo anajua aina gani ya matibabu yanatakiwa. Ndio maana wamama wajawazito wakifika hospitalini utakuta daktari anasema simama, anza kula mazoezi. Mama sasa nimechoka, anamfokea kula mazoezi, kwa sababu kula mazoezi ni moja ya tiba. Jambo la pili, naongea peke yangu. Kumbe na watu wanasikia. Hiyo anaongea peke yake. Na hiyo unaweza ukawa unaongea kumbe watu wamehama. Na mmekosea sana zile sufuria kutuwekea karibu pale. Maana ni mwenyewe naongea pale ndio sio atafunua saa ngapi. Sasa nisikilize. Jambo lingine, ukatae kuwa kituo cha kutunza siri za watu. Mtu anatoka tu, nimekwambia wewe tu, mwambie kama ni la kwangu tu, simo. Yaani kama ni la kwako, kwa sababu huyu mtu anakutakia nini? Maana yake kesho na kesho kutwa unaweza ukajikuta unapoenda kurogwa na wewe unarogwa. Ya nini kuingia kwenye maumivu? Kama ni la kwangu tu usiniambie, ila kama ni la kijiji sema. Sasa usiwe kituo kama wewe ni mfuko au begi ya kutunza siri za watu. Mtu anatoka tu anasema nataka nikwambie siri, nataka nikwambie sema, sema ndugu yangu. Hakuna kipengele kigumu kama kutunza jambo zito. Sasa ya nini lianza kukusumbua kichwani, unazunguka jambo linakusumbua sumbua, nini linakusumbua sumbua. Na siri zingine akikutwisha, anakutwisha kama mzigo. Inatakiwa na wewe ukaitoe mahali itoke. Sasa unaenda kuitoa mahali, baadaye inazunguka, inakuja kumkuta mhusika, na unaingia. Yaani nilikuamini bwana, usiniamini kwa kunishirikisha vitu ambavyo ni vya kwako tu. Si kama naongea na watu. Mimi nakwambia leo tunazindua siri yangu maumivu. Haya maumivu yanatokeaga hapa. Mtu anakuja tu anakuambia nataka nikwambie siri. Twende. Siri ina uzidi moyo. Utafanyaje naye? Na mimi ngoja nimsimulie rafiki yangu tu, tusaidiane. Naye rafiki anaenda kusema, baadaye inakumbuka, baadaye unaingia kwenye kesi. Tusaidiane. Kumbe nilikuamini, nikakwambia kila kitu, usiniambie kama ni cha kwangu tu. Moyo wako acha uwe mwepesi na uwe na furaha kwa jina la Yesu. Amen.
Ambalo nataka nikwambie, usiwe na haraka kusema, jitahidi kuwa msikilizaji. Ngoja nikwambie, kichaa akikaa tu hapo akatulia tu, amevaa nguo nzuri tu akatulia, anaangalia tu, hana shida. Ukimpa maiki aanze kuongea, ndio utasikia watu wanashika nini. Lakini akiwa ametulia tu, ngoja nikwambie, kuto kuongea sana kunawafanya hata maadui zako washinde kukutafasiri, kwa sababu adui yako anapotaka kutafasiri lazima atokee kwenye maneno yako. We, ngoja nimalize kuongea, usikate umeme. Unaanza. Kwa hiyo ni vizuri kuwa msikilizaji ili ujifunze, kwa sababu kwenye kujifunza hata kwa mjinga pia unaweza ukafanya nini? Bali utakaongea ukasema, Mungu naomba nisaidie nisije kuwa kama huyu, naomba nisaidie nisije kuwa na akili kama ya huyu. Yaani wewe unakuwa msikilizaji. Ni vizuri sana kusikiliza na ogopa sana kuongea, kwa sababu Biblia inasema kwenye kuongea mtu yote atakayezuia ulimi wake kwa kuongea anaweza kawa mkamilifu. Manake kuna wakati mwingine ongea tu pale panapo lazimu uongee kwa lengo la kujenga, lakini kama hapana umuhimu ni vizuri tu kusikiliza, kusikiliza basi. Lakini pointi ya mwisho, kuwa makini sana unaposifiwa na watu. Watu wanapokushangilia uwe makini pale. Daudi mwenzako aliimbiwa pambio, Daudi ameua mamilioni maelfu 10, sijui Sauli hajaua. Hey, wamemaliza tu kuimba wale wa mama, kesho mgogoro umeanza na Daudi. Daudi akaanza kuwindwa nini? Amesifiwa. Unapoona watu wamekusifu sana, rudi nyuma. Yaani ndio wakati ujuaje kuna watu kwenye maisha wapendi wasikie wewe unasifiwa, na ni wengi huenda kuliko wale wanaopenda usifiwe. Kwa kila wanapokusifu usibweteke ukajua tayari, ujue kabisa vita inaweza ikaanza wakati wowote kwa sababu ya zile sifa ambazo watu wanakusifu. Yoyote uliyekuja kwenye hii ibada, Mungu akupe furaha na furaha yako iwe furaha ya kudumu kwa jina la Yesu aliye hai. Bandika, nadhani nimemaliza. Kama kuna mahali nimepaacha, basi utamalizia. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Shalom. Tukutane kwenye msosi.